Leo tarehe 11 mwezi wa 3 hapa Dar es Salaam tulikuwa na mkutano wa kibiashara, tuseme economic development dialogue kati ya Tanzania na Marekani. Moja ya vitu ambavyo tumejadili, moja ni mazingira mazuri ambayo yako sasa kwa ajili ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini baada ya mabadiliko makubwa yaliyofanywa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kupitia diplomasia ya kiuchumi ambayo sasa imevutia wawekezaji wengi kutamani na kutaka kuja kuwekeza Tanzania. Kwa leo tulikuwa na wawekezaji kutoka Marekani ambao wamesikia na wameona na wanatamani kuja kuwekeza Tanzania katika maeneo tofauti tofauti. Cha kwanza ni kwenye sekta ya kilimo. Tumeongea kwamba kuna fursa nyingi kwenye uwekezaji wa uongezaji thamani mazao ya kilimo, ikiwemo chai, kahawa, lakini na mazao mengine mengi. Lakini pili, tumeongea kuhusiana na fursa mzuri zilizoko katika sekta nyingine, kuongeza thamani madini, lakini pia kuongeza kuzalisha mbolea ambayo inatumika kwenye mazao, lakini na biashara nyingine. Tumeongea pia biashara ambayo ni mzuri sana kati ya Tanzania na Marekani kupitia ile program au mpango wa AGOA, ambako kwa kweli Watanzania tunadhani bado hatujatumia fursa ile vizuri kuuza bidhaa na hasa za nguo katika soko la Marekani ambako tayari tulikuwa tumepewa fursa hiyo kubwa. Kwa hiyo tukasema kwa sababu na wao ni wenzetu, waje wawekeze Tanzania, wazalishe hapa, halafu zile bidhaa ambazo wananunua kutoka nchi zingine wazizalishie hapa na wapeleke kwao. Lakini pili, kuna bidhaa ambazo na sisi tunaweza kununua kutoka Marekani. Lakini zaidi tumelenga kusaidia wajasiriamali wadogo, kwamba sisi kama Tanzania tunaamini bado kuna fursa nyingi ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo waweze kufanikiwa, waweze kufanya vizuri, kwa sababu wenzetu Marekani wamekuwa ni nchi kubwa, ina majanti. Kwa hiyo tunafikiri sisi tulenge kuwasaidia wajasiriamali wadogo ili wakue, waweze kuongeza thamani kidogo kidogo, lakini kufanya biashara. Na hili sasa itawezekana. Tumekubaliana kwamba kuna fursa nyingi za kutoa elimu, ya kutoa ujuzi. Na sasa tunajua Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka kwenye mitaala ya amali. Amali maana yake tunataka skills development, tunataka ujuzi. Watoto wetu wafundishwe ujuzi wa kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa tumesema huko na wao kwa sababu wana program za elimu wanaweza kusaidia ili kuleta ile elimu ya ujuzi kuwasaidia vijana wetu kama wanaenda kuajiriwa kwenye viwanda fulani au sekta fulani, wawe na ujuzi maalum specific kwenye eneo hilo, ili hata kama wanazalisha basi wazalishe kwa tija kuliko ile elimu ya jumla ambayo tulikuwa tunatoa hapo awali, ambayo na sasa tumeamua kwamba tuwafundishe watoto wetu kutoka kule shule za msingi ili wawe na skills special, ujuzi maalum kwa ajili ya kuzalisha.